Kwa hiyo mimi binafsi nimehuzunishwa sana, nimesikitishwa sana na maamuzi ya bodi ya ligi kuipa adhabu Yanga Afrika milioni 5. Milioni 5 sio hela ndogo, lakini ni hela nyingi kwa sababu inapotoka bila sababu ya msingi. Umeelewa? Umeelewa? Milioni 5 sio hela nyingi. Ni hela ndogo sana, lakini hela nyingi pindi unapoitoa bila mpangilio. Kwa hiyo mimi binafsi naona Yanga wataonewa au tumeonewa, huku kwingine wanaficha makovu yao tu. So walistahili adhabu, sawa, tena kubwa, tena mapema, kwa hiyo ilikuwa sahihi.
Ilikuwa sahihi.
Umeelewa vizuri? Na hilo nalo sema kuadhibiwa ilikuwa ni sahihi. Ila sisi tuko fresh, hatukustahili kupewa adhabu ile, tunaheshimu kwa sababu Yanga ni klabu kubwa na sisi tunaamini kwa sababu Yanga ndio inapigwa mawe na ndio maana kila anataka achume kupitia Yanga, atengeneze CV yake kupitia Yanga, atengeneze CV kupitia Yanga.
Tunalipa tu.
Sitapokea ila kulipa mimi binafsi. Kwa hiyo na box la maoni ningeambia engineer asilipe hela hii.
Asilipe hiyo.
Asilipe hela. Hakuna maana ya kulipa hela engineer.
Kama unaweza kutokea adhabu yote nyingine.
Hawezi. Kwa sababu tunachowaambia wewe, jamani nyinyi mnafanya adhabu hii. Na hebu rudieni tena. Azam wanazo hivi vipengele, wanavyo vipande hivi, wakaangalia mo.
Warudie.
Hatutaki kwenda huko mpira sasa uende kisasa kweli, kama tumeamua kufanya kazi, fanyeni kazi. Usitoe adhabu kwa sababu huyu adhabu wewe uonekane sawa, hakuna adhabu sawa. Wacha kama kuna JKT alifanya makosa, kuna nani wewe Azam sio alifanya makosa, achwache. Tucheze mpira, tuongoze mpira. Azam, Simba, Yanga na wengineo wako ligi ambayo nyinyi mnaiongoza. Kama nyinyi mnaiongoza TFF, muiongoze kwa maadili na weledi mkubwa ili kesho tuwasifie bodi ya ligi.
Kwa matokeo ya CAF kuposti vilabu bora Afrika. Tumeona Yanga amekuwa wa 7 pale. Simba wa 11. Simba kuwa wa 11 kwa kweli swali kufikia vipi?
Simba hata angekuwa 30.
Ghafla ghafla.
Nasema hivi, Simba hata kama angekuwa 30 alistahili.
Alistahili?
Hata angekuwa wangapi? Wa 30 alistahili kuwa 30. Simba miaka michache au mingi iliyopita ndio alikuwa na ubora ule. Baada ya ubora ule Simba anachofanya sasa hivi anatembea ganda la ndizi, heshima iliyopita iliyotumia muda mrefu. Umeelewa? Kwa hiyo hao wanaangalia ile mwenendo, consistency wanasema wazungu, kwa mwendelezo wake kutoka mahali mpaka hapa alipo, yuko wapi? Simba na drop
Drop kiwango
kinashuka. Umeelewa? Inabakia tu ile mkote mkote ngoma ndio hivi tuondoke basi maisha yaende. Lakini Yanga Afrika ameonyesha na bado wanarejea makubwa sana baada ya hiyo. Kwa hiyo sioni Simba akienda mbali zaidi kulingana na hii na hizo viwango vilivyotolewa. Mimi naamini kabisa wamekosea. Warudi tena mezani.
Vipi?
Hivyo viwango vilivyotolewa watu kwamba Simba nafasi ya ngapi unasema? Ya 11 wamekosea. Wote tena mezani.
Sasa unataka Simba wangapi?
30. Ndio nafasi yao. Unaona kwamba mbona unastuka?
30 Mbona mbali?
Wewe umo. Wewe umo.
Sipo.
Mu.
Wachezaji wanao wazuri.
Kizuri kinajiuza.
Ubora upo.
Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Mpaka sasa hivi Simba anachofanya ni kujitembeza.
Haijiuzi.
Haijiuzi tena Simba. Simba anajitembeza. Nimewambia ndugu zangu wengi sana wa Simba wakiwa pale. Umeelewa? Nimewaambia ndugu kina Mdoli Morogoro, nimewaambia Simba sasa hivi jamani imechoka. Simba ili warudi mezani kwao kwanza, wasijifanishe na Yanga. Kama wanataka kujifunza, wao wajifunze Yanga kama ni kujifunza.
Kama wanakujifunza.
Lakini wasijifananishe na Yanga. Simba ndio magana ya ndizi iliyochoka. Wenyewe wanajua. Haiwezekani leo mwana Simba yoyote chukua watu 10. Watu 10 wa Simba. Waulize swali Kila mmoja wakati wake.
moja.
Majibu tutakapata hapo ndugu yangu kama tena jisijara.
Mimi nataka ubingwa.
Umeelewa vizuri?
Kama
majibu utakayopata marefu kama tena sijara. Hawajui nini wanakitaka.
Mimi nataka ubingwa.
Huyu anakuambia anataka bewa, huyu anataka kichwa, huyu anataka limu. Yaani hakuna mtu mmoja anataka nini wanakitaka. Umeelewa? Hiyo ndio shida iko hapo.
Unaona wanataka nini? Unaona wewe?
Mimi ndio maana kwamba hawajui.
Mimi nataka
Yaani bora ningekuwa najua anataka nini, tungewasaidia anataka nini. Mimi nakupa kazi Mungu. Nenda hapa, nenda mnazi mmoja kusanya watu 10. Kila kundi 10 10. Waambie wewe kama mwana Simba, wewe unafikiri unataka nini? Swali hilo moja muulize. Mwenye ndugu yangu atakwambia yeye anatakaye hilo swali, anakwambia tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nahitaji Simba kwanza wenyewe wakae wakajiulize kwanza nini wanakihitaji kwenye timu yao. Wakishapata jibu hilo ndio wasiwajiulize Yanga anafanya nini kwa muda huu.
Yanga mdau sasa tunaja ya kuuliza nani anafanya nini. Sisi tunataka vilabu vikubwa Afrika, tunahitaji namba kubwa Afrika. Ili namba kubwa ipatikane Afrika, kama tufanye vizuri. Mmoja afanye vizuri, madirisha kama haya kurekebisha vitu timu yetu, mwalimu mzuri, umoja wa uongozi, umoja wa mashabiki na wanachama, ndio hicho tufanye vizuri. Lakini leo Simba wako hao wanakimbia Albadili, wewe Albadili msaidia nini Albadili? Yaani ukiona kizao ni ziwe na matope, Albadili nini Albadili? Wewe unasema mchawi mnamjua, na wenyewe mnaweza bwana hatukutaki toka. Si mnasema nini?
Anasomewa jasusi.
Ya nini?
Siri zisivuje.
Wao wamesema washamjua jasusi wa Yanga. Kama washamjua na wako naye ndani.
Mpaka mpasue kwa Albadili.
Ya nini umpasue? Wewe uko salama. Wewe uko salama mu. Umpasue mwenzako uko sawa. Ushamjua ndio mwizi wako. Yaani wewe mtu unakaa ndani, mtu ambaye uko na mke wako ndani, anachafua nyumba yako, yeye ndio ngombe ukasema Albadili. Unakaa ndani mumo. Wewe akili una. Fungua mlango ubwage nje, funga mlango tu safari nje. Maisha yanaendelea hapo. Kwa hiyo wao mpaka sasa hivi wanatafuta jinsi gani watakuwa hela. Shehe anatoka Mombasa, Shehe anatoka Misri sijui. Shehe anatoka Dar es Salaam hapa. Hao wote unatoka ubwabwa hapo. Ufunge kutoka hapo. Mu. Tusidanganyane. Kuna wakati wa mzeno kweli. Wanapoelekea ndugu zetu majirani hao Kariakoo wenzetu wanakwenda pabaya. Wafike mahali sasa wajiulize nini wakitaka na wanafanya kitu hicho. Lakini swala la kusema Albadili, mimi siwashauri wakae mezani kwao ndani, wanajua muda wao wanamjua. Na kama wanamjua wamtoe kwa aibu. Jerome hatufai, hatufai, toka.
Kwa kumalizia malizia sana mwisho mwisho la kusema.
Kumalizia. Mimi kumalizia kwangu mimi niwaambie tu wana Yanga. Wana Yanga sisi tuangalie movie la jirani. Ili movie la jirani kila siku tulitie ubaya ndio lisiishe movie lao. Sisi tushika. Ili movie lisiishe hata kuisha. Yaani ya kushtuka msimu umeisha. Klabu bingwa imeisha, ligi imeisha. Alafu unacheza haya kauliza nini? Lakini sisi tushikamane, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwapa mawazo mazuri viongozi wetu, wachezaji wetu kwa pamoja, na sisi wenyewe kuhakikisha tunajaa uwanjani, umoja wetu uendelee pale. Sisi ni Yanga Afrika, sisi ndio mtu wenye matunda unapigwa mawe. Hata ndugu zetu wanatamani mti huu kuupanda, lakini wanaogopa una miba. Hiyo mti ndio mti unataka kupanda una miba, lakini haupandiki. Kwa hiyo wanasema wengi wanataka kupanda huu mti, lakini hawezi, una miba. Wanautamani mti huu. Lakini tunawaambia wana Simba, kwa ndugu yangu mmoja Yaome, ndugu yangu mmoja yuko tayari hapa, mwanangu, mwanangu sana. Nawaambia nafasi ya kufurahi, nafasi ya kutengeneza afya kwa muda huu, njoo jiunge na Yanga Afrika kwa muda mfupi uweze kupata afya kwa kuipanda Yanga Afrika ndani ya Yanga Tanzania nchi hii. Nchi ni Yanga, Yanga ni sisi. Asante sana ndugu yangu, daima mbele, wazee wa sukari tamu. Wazee wa sukari tamu. Kilombero Sugar. Mambo ni bie. Asante sana ndugu yangu.